Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Vipi wale ambao tuko tunasema na sura ngumu hawezi kabisa kuolewa, tutaambia nini watu? Vipi wale ambao tuko tunasema anaonekana kama dume jike hivi, so hawezi kabisa kuolewa, ana tabia za kiume ume fulani hivi, hawezi kabisa kuolewa. Tutaambia nini watu? Kuna watu walikuwa wanasema ana sura mbaya sana, hakuna mwanamume ambaye anaweza kumpenda, tutaambia nini watu? Vipi wale ambao walikuwa wanasema eti ni muhenga, ana miaka 34, hawezi kabisa kuolewa na mwanaume sasa hivi kwa sababu watu wenye umri wake tayari wameshaoa, tutaambia nini watu? Hata kama ameolewa mke wa pili, lakini ndoa ni ndoa na ndoa ni baraka, hivyo ukipata unabudi kushukuru. Sasa hivi kwa kina Diamond Platnumz wanaimba tu ile mali ishatolewa, dada huyo anaolewa. Ebane, hatimaye leo hii Disemba 2 ya mwaka 2019, mwishoni kabisa mwa mwaka huu, dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mwanajuma Abdu Juma aliyezaliwa tarehe 4 ya mwezi Novemba mwaka 1985, ameolewa, ana jumla ya miaka 34. Kidogo ni muhenga, lakini ndoa haina cha uhenga. Kuna watu wanaolewa hata wakiwa na miaka 99.999.999. So umri wa umati sana kwenye ndoa, na ameolewa na jamaa mmoja anayejulikana kwa jina la Isihaka Mtoro. Anajulikana kwa jina la Isihaka Mtoro. Hongera sana Mwanajuma Abdu Juma maarufu kama Queendarleen kwa kufunga ndoa leo hii Disemba 2 ya mwaka 2019. Ni habari ambazo kikweli hata mimi zimeni surprise, kutegemea kitu kama hicho, wala hakutuandaa, na watu wengi sana, hata watu wake wa karibu amewa surprise, hakuandaa kabisa. Nimesoma comments nyingi sana za watu wa karibu na Queendarleen, akiwemo Mama Diamond Platnumz, Esma, design fulani kama amewa surprise hivi, na pia hawakutegemea. Aliwapigia simu akawajuza kwamba mama, mimi leo naenda kuolewa, na kweli akaenda kuolewa. Wao walijua labda mwanaume ataingia mitini, lakini mwanaume alikuwa na nia njema kabisa na dada yetu Mwanajuma Abdu Juma Queendarleen, na amemuoa leo hii. Ila huyo mwanaume Isihaka Mtoro inasemekana kwamba ni mume wa mtu, ila kwa sheria dini ya Kiislamu hakuna shida sana kuolewa mke wa pili. Mwanaume akishasema bana, nahitaji kuongeza mwanamke, wewe mwanamke huna budi kukubali. Nimejuzwa na moja kati ya watu ambao wanaijua dini ya Kiislamu kwamba mwanaume waga anafanya tu kutoa taarifa, ukatae ukubali, ila ndio hivyo amepitisha. Akikupa tu taarifa kwamba anaongeza mke wa pili, ukatae ukubali, basi ana uwezo wa kuongeza according to dini ya Kiislamu. Kuna mtu amenijuza hivyo, lakini kuna mwingine akaniambia Middle Simba, ndani ya dini ya Kiislamu mpaka mwanamke mkubwa, mwanamke ambaye alikuwepo akubaliane na wewe au uongeze mke, asipokubali basi huwezi kuongeza. So kuna ukinzani hapo, kuna mwingine anasema hivi, kuna mwingine anasema hivi. Mimi sijazama deep sana kwenye mambo ya dini lakini mnaweza mkanijuza nyie ambao kidogo mnauelewa na dini, mniambie, je, ni kweli inaruhusiwa au mwanaume yeye kazi yake ni kutoa taarifa tu, akishatoa taarifa basi mambo yanakuwa pambe? Utanijuza hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Huyo mwamba ndio huyo ambaye unamuona katika video yako. Sasa sijajua hii ndoa imefungiwa wapi. Sijajua hii ndoa imefungiwa wapi. As you know, as you see, Queendarleen leo amekuwa mpole, ana furaha mwenyewe, amepata mume. Mume ni baraka. Siku hizi wanaume tumepungua jamani. So ukipata bahati au nafasi ya kuolewa unabudi kumshukuru Mungu, unabudi kumshukuru Mungu. Ni pia inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu miaka ya hiyo, miaka ya huko, huenda na mimi Mwenyezi Mungu akanibariki kupata mke kama hivyo, sio? Ila kwa sasa hivi bado kidogo mimi hata mapenzi siyajui kabisa, sijaingia kwenye mapenzi wala nini. Bari ya mwenzangu, unataraji kuoa lini? Hata kama unasoma chuo, hata kama una kazi yako, unapata mshahara mdogo, lakini it's better muoe jamani, msikae kila siku mnazini. Kuzini sio kitu kizuri, kuzini dhambi. So it's better ufunge tu ndoa, umuoe mtoto wa watu, sio kila siku unamdanganya nitakuoa nitakuoa, alafu unampiga karenda. Mimi nilihisi labda huyu mwanaume pia wa Queendarleen anaweza kumkimbia, na kuna chini ya carpet ilisemekana kwamba eti ndiye aliyempa ujauzito na ujauzito ule Queendarleen ukatoka. Kuna kipindi alipiga picha huko hospitali, inadaiwa kwamba kipindi kile ujauzito ulitoka wa dada yetu Queendarleen.
Hizo ni za chini ya carpet. Sasa masta wengi sana wamemuishi au wamemtakia heri katika ndoa yake. Ni masta wenye roho nzuri, watu ambao hawana roho za kukunja, wakiwemo wanafamilia wake. Naomba nianze na post ya Wolper. Wolper alisema, mashallah chuma wangu mimi, hongera my love. Anaikawe naikawe, alimaanisha naikawe heri, kimya kimya ndo mwendo, tutaweza kweli? Wapi mambo ya kimya kimya kama wewe chuma, enjoy mwaya na Mungu akusimamie. Akamtag pale Queendarleen. Queendarleen akaja comment, asante chuma, akika emoji ya makopa kopa, emoji za makopa kopa. Mwingine ni Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz, akuhudhuria pia harusi, akuhudhuria kabisa harusi. Diamond Platnumz pia ameshindwa kuhudhuria harusi, ila harusi ilikuwa ni ya kimya kimya. That's why wengine huenda hatujajua. Just assume hata mtaalamu wa mambo kama mimi sikujua kabisa kama Queendarleen eti anafunga ndoa, ila ndio hivyo imeshakuwa. Esma alisema, bi harusi wangu, Mungu amtupi mja wake, siamini walai, shemeji kila siku na mpanga, leo kafanya kweli. Mungu akadumishe ndoa yako ndugu yako. Da aisee, ningekuwepo ningelia sana. Hakika emoji za kulia. Mbona hujawepo? Si uko da wewe Esma au uko wapi? Shem umetisha sana. Akamtaa Queendarleen, Queendarleen na kuita, tulia ndugu yangu, mpende mumeo, ndio rafiki yako huyo ndugu yako. So anampa nini usia, anampa usia katika ndoa yake asije akaingia kwenye ndoa alafu akaanza kuchepuka na kina Middlesimba. Leo yuko na Middlesimba, kesho yuko na Alikiba, si kesho yuko na nani. No, sio jambo jema. Anamsi kwamba akatulie na mme wake, huyo ndo rafiki yake, pia huyo ndiye ndugu yake. Pia Gigy Money akaja na kusema, haya wale atakuwa nani kama jike dume. Haya nyewe wanawake kamili, bado hata barua hazijaletwa, hata pete hamjawahi vishwa. Mambo hayo. Mimi nakuja hapa na tarumbeta, tupo njiani. Queendarleen akamtag pale, yani na bado siku ya kuolewa mimi ndio mtapumulia ndani ya ndoo. Da, hongera my love, akamtag pale Queendarleen. Mwingine nani? Twende kwa bi mkubwa sasa, mama mzazi wa msanii huyu wa muziki wa Bongo Flava Nguli, namzungumzia Diamond Platnumz, akamwambia naikumbuka simu yako ya jana asubuhi, na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua asubuhi ile. Mashallah, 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 Queendarleen, ndoa iwe na amani. Akamaliza kwa kusema inshallah. Jamani, sijui kuitamka hiyo inshallah. So Queendarleen ameolewa. Kama ni mmoja kati ya watu ambao una roho za korosho na roho za kukunja, basi unaweza ukapasuka baada ya Queendarleen kufunga ndoa na mume wake, japo inadaiwa ni mke wa pili. Ameolewa mke wa pili kwa sababu huyo mwanaume anaitwa Isiaka alikuwa tayari ana mke wake, so inadaiwa ameolewa mke wa pili, lakini ndio hivyo, ameolewa. Ndoa ni ndoa, tuna ndoa ni jambo la baraka. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina au the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba, nilikuwa on air. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia. Mi huwaga natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Way there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.